Watoto, ikaingia wamama, ikaingia vijana, na wakaanza kuimba, wakaanza kushangilia, wakaanza kusema Hosana, Hosana, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Punda yule mambo yamebadilika. Wakachukua matawi ya mitende, wakachukua matawi ya miti, wakaanza kushangilia. Bwana Yesu apewe sifa. Pale wakatoa leso zao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakavua maleso zao. Wengine walikuwa na vikoi, wakatoa vikoi. Wanaume wa vikoi wakaviweka chini, wakaanza kuvitandika. Wanatandikia nani? Mwana punda. Haleluya. Wanatandikia punda, punda. Kwa nini? Sababu amembeba. Hallelujah. When you carry Jesus, the respect he commands, you begin to command them. The privileges ambazo ni zake zinaanza kuwa zako. Punda yule wa kawaida anabeba Yesu. Punda wa nini? Wa kawaida anabeba Yesu. Watu wanatandika matawi, wanatandika mavazi yao, anakanyaga mavazi yao. Bwana Yesu apewe sifa. Atembelei ardhi ya kawaida tena, atembelei nchi ya kawaida, akanyagi matope. Wamemwekea nguo zao, wamemwekea mavazi yao. Punda anaanza kutembea. Punda huyo sasa anatembea kwa maringo, anatembea kwa furaha. Wanauliza punda ni nini kimefanyika? Anawaambia mimi si punda wa kawaida, I am carrying the King of Kings, na nikibeba mfalme wa wafalme, mupende musipende, lazima mutatandika mavazi. Punda anakanyaga yale mavazi yao. Sababu gani? Amembeba Yesu. Watu wamepanga laini huku na huku, punda anatembea katikati, wamekanyaga. Haya ni mambo yameamuriwa rohoni. They are fulfilling a prophecy. Anaweza bebwa na mtu wa kawaida kama mimi na wewe. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Anaweza bebwa na mtu wa kawaida kama mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengine heshima ile unaona tuko nayo leo hatukuipata kwa sababu ya mahali tumezaliwa. Hatukuipata kwa sababu ya kuwa tuko na pesa. Hatukuipata kwa sababu tuko na connection. Tumeipata tu kwa kukubali kubeba Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa hapa Jumapili, ilikuwa lini? Saturday. Bwana asifiwe sana. Ile heshima ya kuwa na wale wazee, si kwa sababu nimesoma. Haleluya. Si kwa sababu ninajuana na watu, kwa sababu ya kumbeba Yesu. Haleluya. Sababu ya kufanya nini? Ya kubeba Yesu. Sababu ya nini? Ya kubeba Yesu. Ile kubeba Yesu peke yake imefanya Grace siku hiyo hakulala. Imefanya Irene siku hiyo hakulala. Ikabidi waende wanunue kitambara mpya, washone nguo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sabeba Yesu. Haleluya. Inafanya anaitwaje? Representative wa women rep wa Mombasa County na MP wanabishana kwa mlango, ni nani ataingia kwanza?
Ubeba nani? Yesu. When you carry Jesus, you begin to attract favors. Punda yule alipewa heshima. Kuna watu wanaonekanaga kama wamebeba Yesu. Unajua kukaa karibu na Yesu haimaanishi umembeba. Haleluya. Punda huyo alipoletwa, akaletwa karibu na Yesu, watu hawakutandika mavazi. Ambia jirani usikae karibu na Yesu. Mwambie beba Yesu. Wacha Yesu akae ndani yako. Haleluya. Unaweza kuwa kanisani haujambeba, hayuko ndani yako, wewe uko karibu na yeye. Hautaona hizo benefit, hautaona hizo favors, hautaona hizo baraka kwa sababu umekaribia na Yesu, ama kwa sababu unajua jina lake. Yesu punda alipoletwa akapanda akakaa juu yake. Heshima punda la kuombea mchana wa leo ya kwamba unapokubali kumbeba, lakini watu wanatandika mavazi, wanatandika nguo zao, punda anakanyaga. Naona wengine punda ndani yao na yake anasema hawa ni wale jana walinitandika na leo hawanitandiki. Kumbe amebeba Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anambeba Kristo. Penda kusaidia Yesu zile malengo zake, zile hatima zake. Penda kumsaidia Yesu katika kule kutimiza makusudi yake ya kiufalme. Steve, huwezi beba Yesu ubakie kawaida. Halo, Taro. Huwezi beba Yesu ubaki kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi kumbeba ubaki wa kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huenda itaanza ghafla, lakini itaanza pole pole. Itaanza pole pole. Na amebarikiwa ajaye katika jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Naomba kazo tusomee hilo andiko. Tusomee hapo mahali tulikuwa tumesoma.
Lakini tutasoma mstari wa 7. Wakamletea Yesu yule mwanapunda.
Wakamletea Yesu yule mwana punda. Sasa sisi tumefanya bidii tukulete wewe kwa Yesu. Hakikisha umefika kwake. Wakamletea Yesu yule mwana punda. Kumbuka Yesu ameng'ang'ana ndio yule punda afunguliwe. Wanauliza kwa nini afunguliwe? Yesu anawaambia wafunguliwa kwa sababu Yesu anamuhitaji. Na atakuja amtumie, ambadilishe, alafu tena amrudishe kwenu. Haleluya. Hii inamaanisha nini? Yesu anatubadilisha na anaturudisha tukapeleke mabadiliko kwa wale wa wengine. Wakamleta punda kwa Yesu. Tuendelee.
Wakatandika mavazi yao juu yake. Juu ya
Wakatandika mavazi yao juu ya nani? Ya punda. Sikiza, twende taratibu. Wamemleta mwanapunda kwa Yesu, wakachukua mavazi yao wakatandika juu ya nani? Ya mwana punda. Wametandika mavazi juu ya mwana punda. Wanapotandika mavazi, nini kinafanyika?
Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani.
Sikiza. Sikiza. Jambo la kwanza, wameanza kumpamba. Kila ile nzuri ile anaweka juu ya nani? Ya mwanapunda. Carrying Jesus inasababisha hata your physical appearance inaanza kubadilika. Bwana asifiwe sana. Afya inaanza kubadilika. Pewa punda heshima. Unajua kuna watu kabla wajuane na Yesu, kabla waje kwa Kristo, walikuwa wameharibiwa sura, wameharibiwa uso.
Wameharibiwa, hawawezi kuona, hawawezi kuonekana, hawafai, hakuna mtu wa kuwaheshimu. Inabidi watu wengine waje tuvue yale mavazi machafu wamefunikwa nayo, tuwavike heshima. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Alipokaribia Yesu, sikiza, ukikaa karibu na Yesu ataanza kukupamba. Na mimi naomba upewe neema ya kupambwa, yaani upewe neema ya kupambwa na Bwana. Wale walikuwa wanakuona wanaona mtu kisirani, waone mtu wa kuheshimu. Wale walizoea kuona mtu ambaye hafai, waone mtu anafaa. Kuna vitu unaweza funikwa nazo na zika-attract heshima. Na mimi nakuombea, may the Lord turn your shame to glory in Jesus name. Maombi yangu ni kwamba Mungu abadilishe hiyo aibu yako iwe heshima. Bwana asifiwe sana. Mleta kwa Yesu mwanapunda. Walipomleta nini kilifanyika?
Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani.
Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani. Mahali yanapita, heshima imeamuriwa. Kwa sababu gani? Amebeba Yesu. Ambia jirani, act. Hallelujah. Mama Isa, beba Yesu, usiact. Don't act, you have Jesus. Carry Jesus. Punda anasema mutanitandikia mavazi, mupende msipende, beba Yesu. Wakatandika mavazi yao, wanampatia heshima ambayo hawangempea jana. Imebadilika historia yake. Watu wengi wakatandika mavazi. Tuendelee.
Na wengine matawi walioyakata mashambani.
Wakakata matawi. Hii ndio unaona desturi ya leo kwa kanisa, haswa Roman Catholic, utakuta wana matawi ya ibada ya matawi ya mitende. Bwana Yesu apewe sifa. Wakabeba na wakaimba. Waliimba wakisemaje?
Na watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti.
Wakatangulia na wakafuata. Hallelujah. When you carry Jesus, the glory of God will go before you, and behind you, you will be secured by the glory of God. Atakulinda mbele, atakutangulia na utukufu. Inamaanisha nini? Mbele yako utaamuru heshima na nyuma yako utaacha legacy ya heshima. Hallelujah. Ukibeba Yesu mbele ni heshima inakungoja. Sikizeni wapendwa, unapokuwa na Yesu ndani yako, your future, hatima yako kule mbele, heshima inakungoja. Sikiza, ninajua huenda huko nyuma kabla upate Yesu, you used to live a life of sorrow. But according to this portion of the scripture, I can assure you, your tomorrow is guaranteed. Your future is brighter. Sijui kama kuna watu kwa hii nyumba wa kusema amen. Nasema huenda huko nyuma ulizoea kulia, ulizoea kuumia, lakini as far as umebeba Yesu, kesho yako iko salama, kesho yako ina heshima, kesho yako ina baraka. Na sio kesho peke yako, hata huko unaondoka ukisonga, utukufu wa Mungu unakufuata. Maandiko inasema walio mbele, waliotangulia mbele wametandika mavazi na wanaimba, na walio nyuma pia wakaimba wakisema nini?
Wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Akasema Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, Hosana maana yake utukufu juu mbinguni. That is the highest glory, the highest praise. Hallelujah.
Made in a merry way with a merry heart. Na moyo wa furaha, na njia ya furaha. Hosana ajaye kwa jina la Bwana. Punda huyu amebeba Yesu. Heshima Yesu anapewa, punda anapokea, anakanyanga mavazi yao. Hakuna kitu kizuri wapendwa kama kubeba Yesu. Usidanganywe na hii dunia, usidanganywe na mambo ya dunia. Mara nyingi watu Yesu wanaonekana ni wapumbavu, wanaonekana ni wajinga. Hata hawa vijana majenzi wanaonekana ni washamba kwa kubeba Yesu. They don't do this and that. Hawa engage kwa mambo machafu, hawa engage kwa mambo ya uraibu. Wakibeba Yesu wanaonekana ni kana kwamba hawajielewi. Nisikize binti yangu mdogo ama kijana uko hapa, nikwambie si kwamba haujielewi, ni kujielewa, umejielewa zaidi. Haleluya. Na usiwahi kuwa pushed na ile tunaita peer pressure, ukasukumwa na watu kufanya vitu. Haleluya. Wewe tulia ndani ya Yesu. Ukitulia ndani ya Yesu ukiwa kijana, kuna magonjwa hutayapata, kuna shida hutazipata. Haleluya. Na kesho yako itakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tuna watu wanafanya vitu kwa sababu hakuna Kristo ndani yao. A lot. Ni nani unafuatana naye? Ni nani? Ona watu wanaamuka wanamwagia watoto wa watu nini? Acid. Just kwa sababu walikubaliana mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na kijana na hata ukikataliwa na mtu, si watu ni wengi. Kama msichana umekataliwa na mtu unajinyonga, unakoroga sumu, una wazimu. Kwa sababu ya mtu. Una maisha yako na yeye ana maisha yake. Kama hakuheshimu, achana naye. Story ishi. Haleluya. La ungoje Mungu akupe mtu atakuheshimu. Ninaongea na watu kwa hii nyumba. Bwana asifiwe sana. Eti yule amenikataa, sioni maana ya kuishi. Alikuzaa. Alikuzaa. Bwana asifiwe sana. Ameniacha, sioni kwa nini niendelee kuishi. Yeye ni nani? Yeye ni Roho Mtakatifu. Yeye ni Mungu. Akikuacha sasa utakufa. Haleluya. Mwanzo hata ni usherati mtupu mlikuwa mnafanya naye. Hamuja oa, hamuja nini, hujulikani nyumbani. Mlikuwa na yeye milele. Mumekutana. Bwana Yesu asifiwe. Respect yourself. Value your life. Unajua hii kizazi, hii inaitwaje hii? Gen Z. Gen Z na Alpha. Gen Z na Alpha generation. Hawa ni watu wanahitaji wafundishwe what we call endurance. Endurance. Uwezo wa kustahimili mambo. Sisi hatu unaenda shuleni, unakuja nyumbani, hakuna lunch, unachimba muhogo, unatafuna, unakunywa maji na unarudi wapi? Shule. Unaambia mzazi nataka hii, anakuambia hakuna, na unaridhika na maisha inafanya nini? Inasonga. Kizazi hii imekuwa haiwezi kuvumilia, haiwezi kukubali kupungukiwa, haina subira. Hallelujah. Kitu kidogo mtoto ameenda, unasikia amejiumiza. Maisha ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Love your neighbor as you love yourself. Huwezi kuniambia upendo utafanya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Zake asi. Unafikiria ako wapi? Ako wapi? Ako jela, na huenda asitoke. Mwanzo bahati mbaya aende apate jaji ni mwanamke hapo jela, na huyo jaji awe aliwahi sumbuliwa na nani?
Na kijana akiwa msichana life akazikwe. Sikiza, hii kitu inaitwa upumbavu. Angeacha na yule msichana, angebaki aendelee na maisha yake. Sikiza, when you carry Jesus, ukibeba Yesu unakuwa mtu wa kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kufanya nini? Wa kuheshimiwa. Heshima, una command heshima. Hapo kwa kubeba Yesu kuna mambo mengi yamefichwa. Kubeba Yesu inaingiliana pia na mavazi unayovaa. Huwezi kuambia watu umebeba Yesu, wewe ndio unavaa nguo zinaonyesha uchi wako. Ukitembea watu wanashangaa uko barabarani kwa sababu ya mavazi unayofanya nini? Unayovaa. Na wengine katika hii kizazi wanafikiria kuvaa vibaya ndio urembo. Wanafikiria kutembea uchi ndio nini? Ndio urembo, ndio wataonekana. Aswa wasichana, let me tell you my daughters, mwanaume yeyote mwenye akili timamu akitafuta mke wa kuoa, hakuna mtu anatafutanga mwanamke anavaa mavazi hapa imegawa right na left, hii milima mbili na hii inaonekana through vile imejigawa. Hakuna mwanaume atatafuta mwanamke wa namna hiyo. This is why wakati umefika mahali unataka kuingia kwa ndoa kama msichana, package yourself. Wachana na ile upita ukiwa wewe unaonyesha watu vitu ambavyo hawahitaji kuona. Aliokota dhahabu juu ya barabara, unapita unaiona iko juu juu. Imefanya nini? Imefichwa. Vitu vizuri vyote vinafichwa. Wewe ukiona hiyo yako unaonyeshana ovyo ovyo, haina dhamana. Hamusemi amen hapo. Hamusemi amen. Hey, vitu vya dhamana vinafunikwa, vinafichwa, haviwekwi kwa display. Unakuta msichana ni msichana kanisani, ameweka kifua hapa, amepandisha pandisha hapa, imekatwa iko wazi, anapiga selfie. Anapiga selfie. Wasichana wana maneno. Wasichana wana maneno. Tafadhali wewe beba Yesu na heshima zao. Ni watu wana hatima na maisha yao, si watu wa kukutumia ovyo na kukuharibia maisha. Si watu ambao wanataka kula raha, kuenjoy na wewe na wakuache ukilia baadaye. They will come to you respectively. Lakini kuna vile unatembea madman. Oi auntie, ukiangalia nyuma unakuta ni mwenda wazimu anaita mwenda wazimu mwenzake. Tembea. Sasa ndio unafikiria ni mtu wa maana, si mtu wa maana. Bwana asifiwe sana. Wanasema dress the way you want to be addressed. Lakini wajua, kupitia kwa madhabahu hii na mahubiri nimegundua kuna watu wanafanya vitu kwa sababu hawakujua. Hawakujua. Juzi ikiwa tunatoka kanisani, ni Sunday. So hii ni Sunday ipi? Tulikuwa tunaenda hivi jioni kama saa 9 9 hivi. Tulikuwa na nani? Tulikuwa na nyinyi. Mbona mnacheka? Pale juu tukakuta msichana ametoka kanisani. Watoto wa Kristo lazima tuwarekebishe, haswa wa kike. Mtoto anatoka kanisani amevaa vituko. Sasa unaona hawa wenda wazimu wako barabarani wengi. Si lazima wameona mwenda wazimu mwenzao na amebeba Bible. Ametoka wapi? Church. Anatembea.
Akaanza kuita statement ambayo nimekamata mpaka wa leo. Unajua alisemaje? Aliwaambia sitaki maneno, mimi natoka church. Unatoka church gani? Wale wanaokuona hawaoni kama unatoka church. Hello? Hawaoni kama unatoka kanisani. Wanaona kama ametoka kwa klabu, ako soko. Kwa hivyo ndio wameanza mpaka awaeleze anatoka church. Si mavazi pia iongee. Nani aliona mtu amevaa vizuri akisumbuliwa na watu? Hakuna. Ukibeba Yesu unaamurisha heshima. Binti zangu nisikizeni, wacheni kushindana na wao wenda wazimu. Eti tunasoma na wao wamechanuka. Kuchanuka si kuvaa nguo inaonyesha chupi ya red na white ndani. Hiyo sio kuchanuka. Kuchanuka si kuvaa nguo inatoa kitovu yako iko nje. Kuchanuka si kuinua maziwa yako yakae nje. Hey! These are private parts. Najua hapo sasa hakuna hema. Obeba Yesu. Wakaanza kumfunika. Hallelujah. Wakamvalisha mavazi. Wakampatia heshima. Wakamheshimu. Hey, ladies, please, particularly young girls. Na si young girls peke yake, kizazi hata wamama. Hata wamama wazee kabisa. Nguo ya mtoto. Anataka afanye nini? Avae. Sasa mama akivaa hivyo, mtoto wake unatarajia afanye nini? Anatembea uchi kabisa. Na wamama wengi mtoto anaenda anakatafuta kale kanambana kale akafai. Anakuja anamwambia binti yangu vai. You are destroying the future of your children. Wanasema like get what, like beget what, like. Bwana Yesu asifiwe. Punda alipobeba Yesu alipata heshima. Aliheshimiwa. Watu wa kukupotezea time utawaona. Utawaona. Don't expose your body to everybody. Eh? Bwana asifiwe sana. Usi expose mapaja yako. Si yamechomwa na jua, yameungua, yamekuwa meunaga ubaga. Tuongee nini? Kinaga ubaga ndio tusaidie hawa watoto. Asiende kule mwisho akaanza kulaumu. Hakuniambia. Bwana asifiwe sana. Jiheshimu. Jiheshimu. Mimi nimeshukuru Mungu. Huyu akibishop alikuwa hapa. Jambo moja ameenda nalo ni kwamba apostle, chachi yako shikilia hapo. Nadhifu. Watu wako mavazi ni ya heshima. Praise and worship mavazi ni ya nini? Ni ya heshima. Bwana asifiwe sana. Usifuatishe kila namna. Alau nani yule? Warumi 12:1 anasemaje? Na wasi ndugu zangu kwa rehema zake Mungu, itoeni. Don't expose your body. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Jiheshimu kwa mavazi. Msifuatishe namna. Sasa hii nitakiri namna gani? Lakini itabidi nikiri kwa sababu imeanza kupigwa hiyo roho. Watu wakivaa vibaya kanisani. Haleluya. Washirika, wadada wakivaa vibaya kanisani, na hata wanaume wakivaa vibaya, nguo za kubana mpaka huku kunaonekana, wakivaa vibaya, roho ya usifa. Miaka kama 5 pale nyuma, Roho wa Bwana akaniongelesha wakati kulikuwa kumeanza, baadhi wanakumbuka, akaniambia if you don't come, nikizubaazubaa kidogo kidogo, Bwana asifiwe sana, vituko vikaanza kufanyika.
Sasa Roho wa Mungu akaanza kunifundisha. Na unajua kuja kufundisha haya mambo inahitaji courage. Inahitaji nguvu. Bwana asifiwe. Kama hizo na anavaa kama hizo. Kufundisha watu ni kibarua. Lakini nashukuru Mungu mama hajawahi kuwa na kama hizo, ama amewahi kuwa nazo. Pengine mimi nilikuwa sioni. Bwana asifiwe sana. Alikuwa pia ameanza kitambo, si ndio hapo nasema kitambo. Akivaa asubuhi unaona kwa kioo anageuka geuka pale. Rundi badilisha hii. Uendi na hii. Uendi na hii. Na hii ndio roho ya kizazi hiki cha mwisho imetawala watu. Mtu asipovaa nguo ya kumbana haoni kama ako special. Haleluya. Kila mtu anataka aonyeshe makalio. Si kila mtu ana zake mbili. Kila mtu zake ni ngapi? Mbili. Funika zako nifunike zangu, tufike mbinguni salama. Halo, nimeongea na watu. Funika zako mbili na mimi nifunike zangu ngapi? Tufike mbinguni vipi? By the way, makalio hata yule mtoto amezaliwa jana ana mbili. Kwa hivyo usisi. Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo kipindi ile sitadwela hapo kwa sababu sasa ilipita. Lakini yule punda alipombeba Yesu aliheshimiwa. Ukibeba Yesu kaa kama umebeba nani? Yesu. Hii lugha times zingine unasikia watu wakisema you are beautiful. See you are beautiful, wanakuenjoy. Wakati wowote dada utavaa vibaya mwanaume akufuate. Usifikirie huyu anakupenda, ana pepo la uzinzi. Ana pepo la uzinzi. Wakati unavaa vibaya kuandame, usifikirie ni kupendwa unapendwa. Kuna pepo liko ndani yako na ndani yake limemwattract. Bwana asifiwe sana. Tajika. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu la Mungu akae Roho Mtakatifu wa Bwana. Anasema Paulo, msifuatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya. Hebu nisomee hilo andiko tukimaliza, kwa sababu ni la maana. Leo naona hatuna mambo mingi.
Ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu, si ya kutamanisha watu, si ya kuchochea uzinzi. Itoeni miili iwe dhabihu iliyo hai. Unasikia binti yangu, mwili wako uwe dhabihu. You respect God, God will make you a respectable person. Atakupatia watu watakuheshimu hata kesho. Hallelujah. Itoeni miili iwe dhabihu kwa Mungu. Kwa nini unavaa vizuri na nidhamu? Mimi ni dhabihu, nimejitoa kwa Mungu. Endelea.
Takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Sikiliza. Umesikia hayo maneno? Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Ambia jirani usifuatishe. Leo hii tunafuatisha namna ya nini? Ya dunia. Umeona fulani amevaa hivi, na wewe umeona amevaa kanguo kafupi, wewe na wewe unaenda unaongeza kako. Unafuatisha namna. Usifuatishe namna ya dunia. Wewe si wa dunia. Usifuatishe. Kuna wamama hata kanisani. Nilisikia kwa hii press yetu. Nilisikia kuna mahali waliambiwa, hey, nyinyi nanyi siku hizi mnavaa ovyo sana. Mnavaa kama washamba. Si kuvaa kama washamba, ni kuvaa kumheshimu Mungu na kumtukuza Mungu, ukijielewa wewe ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Usiige tu. By the way, hizi fashion nyingi unaona watu wanaiga.
Zimetoka kuzimu. Na shetani anapatia mtu mmoja celebrity, anamuweka mbele. Unaona mtu ni kiongozi wa praise, anavaa vituko, ni bibi mke wa pastor, anavaa vituko, anasimama akihubiri. Sasa wamama wote tena anawekwa, anapewa inaitwaje? Publicity. Ina trend sana. Unakuta wamama wote kanisani sasa wanataka waige, waimbaji wote waige, wahubiri wote waige namna ya dunia. Usifuatishe namna ya dunia hii, bali ugeuzwe kwa kufanywa upya nia zako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alipombeba Yesu akaheshimiwa. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tafadhali jiheshimu. Tunza mwili wako, ni hekalu lako. Usionyeshe viungo vyako kwa kila mtu. Mwambie Bwana, ninatamani nikujue zaidi, nikujue zaidi, nikuheshimishe, nikujue zaidi Bwana, nikujue zaidi Bwana, kufahamu zaidi Yesu, nikujue, nikujue zaidi
Jue zaidi Bwana, zaidi Yesu,
zaidi, nikujue Bwana,
nikujue zaidi Bwana, nikujue zaidi Yesu,
haja ya moyo wangu
nikufahamu zaidi Bwana, zaidi Yesu,
waweza zaidi, haja ya moyo wangu
nikufahamu zaidi Bwana, nikujue zaidi Yesu,
nikufahamu Bwana,
nikufahamu zaidi Bwana, nikujue zaidi Yesu,
nikufahamu Bwana,
nikufahamu zaidi Bwana, nikujue zaidi Yesu.
Bwana. Inua sauti yako, mwambie Bwana, ninaomba nikakubebe Yesu, ili nikapate kuheshimiwa. Yule mwanapunda alipokubeba, walimtandikia mavazi ya heshima, walimtandikia mavazi. Hey Yesu, ninapokubeba ndani yangu, likaheshimiwe. Limedharauliwa vya kutosha, lakini ninapokubeba Bwana, likapate heshima, likapate kuheshimika, likapate kuheshimika, likapate kuheshimika, likapate kuheshimika, likapate kuheshimika katika jina la Yesu. Tuamini katika ibada hii, huenda uko katikati yetu, kuna mambo yamekulemea yanakusumbua. You are struggling with the issues of the flesh. Iwe ni mavazi, ni tabia, au unasema Yesu, nataka ukanisaidie. Unaweza ukanyosha mkono wako mahali ulipo. Kuna jambo linakutatiza kwa siri, linazuia usimbebe Yesu. Uko karibu, umeletwa kwa Yesu, lakini hajaingia ndani yako.
Ipo nafasi mchana wa leo. Unaweza ukanyosha mkono wako, Bwana atakusaidia. Kunaye kati yetu unasema, nataka nimpokee Bwana Yesu, nataka nimpe Yesu maisha yangu. Kuna mtu katika hii nyumba? Sote tumeokoka. Naomba turudie hii maneno nyuma yangu. Nasikia niwaongoze kumpokea Kristo upya leo, kila mmoja wetu.